Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo asubuhi kumekuwa na mabadiliko makubwa ambapo cross examination imeisha ghafla na sasa vita mpya ya kisheria imeibuka. Je, Lissu ana haki ya kufanya re-examination yeye mwenyewe? Saa 4 kasorobo Mheshimiwa Lissu anaingia na wananchi wanapiga makofi kwa pamoja. Hii ni staili mpya leo ya kumkaribisha hapo ukumbini namba 1 wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Inapigwa high cut haraka haraka na Jaji Karayemaha anatangulia kwa kasi sana, anafuatia Jaji Ndunguru na mzee wa burudani Jaji Kiwonde akiwa nyuma yao. Wanaingia wanakaa. Mwenyekiti Lissu naye anatafuta vitabu vyake pia anakaa. Karani anasoma namba ya kesi na kuketi chini. Anasimama Ajuaye Nzengeli anasema anaisaidia mahakama akiwa na Katuga, Mrema, Thawabu, Cuthbert, Winiwa Kasawa, wote ni mawakili wa serikali. Na shauri limekuja kwa mshtakiwa kuulizwa maswali ya dodoso. Lissu anasema niko tayari kuendelea. Mheshimiwa Lissu anaomba niongee na mawakili wangu kwanza, anaenda pale Dr. Nshare, Mahinyila, Nashon Nkungu, Doris Kafuku. Ajuaye anasimama, anasema nia ya kutenda kosa inathibitishwa na tendo. Lissu anasema sio kweli. Ajuaye anasema waheshimiwa, tulikuwa na swali moja kwa shahidi na tumemaliza maswali ya dodosho kwa shahidi huyo. Majaji wanaandika na mheshimiwa anapanga makablasha yake hapa. Lissu anaomba kufanya re-examination baada ya kuwa wamemaliza kufanya cross examination. Anasimama Katuga kuwa anaomba tutoe hoja. Anasema re-examination ni moja ya examination ya utoaji wa ushahidi, kifungu cha 155 sura ya 6 mwaka 2023. Kifungu cha 156 section 3 cha sheria ya ushahidi kinasema re-examination itafanyika kwenye mambo gani na utaratibu wa kufuatwa. Nimerejea kwenye hivyo vifungu ili tupate tafsiri kuwa yale maswali aliyoulizwa ndiyo tunaita re-examination. Alikataa uwakilishi yeye mwenyewe na jinsi gani atajifanyia maswali ya ufafanuzi kutokana na majibu yake. Lengo ni kutoa ufafanuzi. Waheshimiwa majaji, tunaomba mahakama ijiulize. Majibu shahidi katoa mwenyewe na kujiuliza anajiulizaje yeye mwenyewe? Huwezi kuwa jaji kwenye kesi yako. Principles zetu za kisheria ziko hivyo. Unajuaje wengine hawajakuelewa hadi utake kutoa ufafanuzi? Haya maswali ya re-examination yanaulizwa na nani? Hili eneo ni gumu na muangalie vifungu vya sheria unless tutakuwa tunafungua uwanda mwingine wa kuintroduce issue upya. Ili kuepuka hili la usijijibu wewe mwenyewe na ukajiuliza wewe, mahakama inaweza kumuuliza yenyewe. Hiyo ni right ya re-examination iko kwa party iliyomuita shahidi. Jaji Ndunguru akasema sasa ombi lako ni nini? Katuga akasema mahakama kama itataka kumuuliza imuulize yenyewe, lakini pia imuelekeze shahidi nini cha kujibu, na naomba mahakama itoe maelekezo kwenye eneo hilo. Ni hayo tu. Jaji Ndunguru akasema atateta na wenzake. Akachungulia kwenye PC ile ya Karayemaha akamuuliza mshtakiwa, wewe unasemaje? Lissu akasema naomba wakili wa serikali aiambie mahakama kama ameleta pingamizi aseme, au ameleta mapendekezo na maelezo kwa mahakama. Amesema anawapa ushauri, kama ni ushauri tuachane nao, tufanye kazi iliyotuleta, na kama ni pingamizi basi nitamjibu. Jaji Ndunguru akasemaje, nyie serikali mnasemaje? Katuga akasema labda kama alikuwa sikilizi, mimi naomba muongozo wa mahakama. Mheshimiwa Lissu akasema hakunaga kuomba mwongozo wa mahakamani, lakini basi ngoja nijibu huo mwongozo. Jambo la kwanza, re-examination ni haki ya shahidi aliyekuwa examined, ndio maana kifungu cha 156 section ya kwanza alichokitaja ni haki ya re-examination ni haki yangu, basi wakili wa serikali alipaswa kunyamaza kimya. Jambo la pili, anasema atajiongozaje kama hana wakili? The fact kwamba shahidi kwamba ndo mshtakiwa haimuondolei haki ya kufanya re-examination. Sasa nitafanyaje? Nitarejea maswali niliyoulizwa, nitasema majibu yangu na nitaweka ufafanuzi wangu hapo. Jambo la tatu, hii inaweza kuwa ni fursa ya kuintroduce new facts, huwa wana raise objection, kwa hiyo hofu yake ni unfounded complete. Hii ni hofu yake ya bure kabisa. Jambo la nne, hamna mwongozo wa kutoa hapa kesi na ndo kesi zinaendeshwa hivyo. Cross examination imeisha kwa njia ya kushangaza. Ajuaye ameuliza swali moja tu leo na kusema wamemaliza. Mara moja Lissu ameomba fursa ya re-examination. Upande wa serikali ukasema re-examination ni sehemu ya utoaji wa ushahidi. Mshtakiwa anayejitetea mwenyewe hawezi kujiuliza maswali na kujijibu yeye. Hii inaweza kufungua mlango mpya wa kuleta new facts. Anapendekeza mahakama yenyewe ndiyo iulize maswali hayo ikihitajika. Lakini Lissu anasema re-examination ni haki yake kama shahidi aliyefanyiwa examination in chief na cross examination, ambapo ni kifungu cha 156. Kujitetea mwenyewe hakumnyang'anyi haki hiyo.
Atarejelea maswali aliyoulizwa, majibu yake na kutoa ufafanuzi, sio kuleta mambo mapya. Hofu ya serikali ni ya bure kabisa. Hii ni moja ya vita ya kiutaratibu, yani procedural battles, ambazo muhimu sana katika kesi hii. Haki ya re-examination. Kwa kawaida, re-examination ni haki ya upande uliomleta shahidi. Hapa Lissu ni shahidi wake yeye mwenyewe. Swali ni kama kujitetea mwenyewe kuna mnyima haki hiyo. Lissu anasema hapana. Ukija kwenye swala ya self representation, sheria inamruhusu mshtakiwa kujitetea ikiwa anaruhusiwa kutoa ushahidi wake yeye mwenyewe. Inaonekana ni busara kwamba aweze pia kufafanua majibu yake baada ya cross examination. Kuna hofu ya new facts. Katuga anaogopa Lissu atatumia fursa hiyo kuleta mambo mapya, lakini Lissu amesema wazi kuwa atafanya ufafanuzi tu wa yale aliyoulizwa. Mahakama inaweza kudhibiti hilo kwa ukali. Ajuaye amemaliza ghafla. Kuuliza swali moja tuna kusema tumemaliza kunaweza kuwa ni strategy mpya kuepuka kumpa Lissu nafasi ya kujiimarisha au uchovu wa upande wa mashtaka. Jaji Ndunguru amesema bado hajatoa maamuzi, ila anaonekana anashauriana na majaji wenzake na uamuzi huu utakuwa muhimu kwa mwenendo wa kesi. Kwa ujumla, Lissu anaendelea kusukuma mipaka ya utaratibu wa mahakama kuhusu, huku akisisitiza haki zake kama mshtakiwa ambaye anajitetea yeye mwenyewe. Mahakama ndiyo imeanza leo na hii ni siku muhimu sana kwa siku ya leo. Tuone kama Lissu ataruhusiwa kufanya re-examination na utetezi bado unaendelea. Tusubiri majibu ya majaji ambao wanasubiriwa kutoa maamuzi kuhusiana na hilo swala ambalo wanapigania au upande wa serikali.